Haleluya. Haleluya. Nilisikia mwimbaji akiimba Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Ndiyo hiyo.
Leo Simba wa Yuda anaenda kuguruma maeneo haya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wachawi walitangaza hutawahi barikiwa, usiku wa leo tunakuhamisha by force by thunder. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wako walitekwa nyara mahali hapa, watoto wako walitekwa nyara, wake wenu wametekwa nyara, waume wenu wametekwa nyara na ulevi, tunawahamisha by force by thunder. Pana kila wakati mwanaume anatembea kwa barabara ndisio wana mayeso wana mayemba na lota. Leo tunakata hizo area katika jina la Yesu. Leo tunakata hizo area katika jina la Yesu. Leo tunakata area katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu tunaangusha. Sema tunaangusha. Sema tunaangusha. Sema tunaangusha. Sema tunaangusha. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu linaitwa Gospel Lighthouse.
Amen.
Tunahudumu hapa Webuye.
Oh yes.
Na nimekuja na neema ya Gospel Lighthouse.
Amen.
Tunatangaza kwamba kanisa la Grace Church inakuwa jina makuu, tuweka jina neema katika jina la Yesu. Kwa sababu kanisa hili ni Grace.
Amen.
Na hata mji huu uitwe Grace katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Uitwe neema katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Natangaza kanisa la neema hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kanisa la permanent katika jina la Yesu. Natangaza shamba katika jina la Yesu. Natangaza kanisa imewekwa tiles katika jina la Yesu. Sema tunapokea. Sema tunapokea. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mbarikiwa ni rafiki yangu sana.
Hallelujah.
Na sikuwa nimewahi mjua. Huwa nakutana naye tukienda kuchukua watoto shuleni. Yeye alinijua mimi ni mchungaji na mimi sikujua. Siku moja akanisalimia mchungaji, habari, nikasema mzuri. Mchungaji, wewe ni nani? Akaniambia. Tukaanza kushikana bure. Akasema nakujua mpaka akanidirect mahali kanisa letu liko. Nikasema kwa kweli umenijua. Tukakutana tena kwa Pastors Fellowship ya Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati aliandaa ujumbe niulete hapa, lakini ikawa nimeshikika sana na shughuli zetu za kikanisa. Na nakumbuka alikuwa ameweka usiku wa kupindua meza ya shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Na wakati tulikuwa hapa kwa siku ya maombi, nimeona mchungaji akisema tulikuwa tumekuja maombi na tukabarikiwa nyuma.
Hallelujah.
Ibada ilipoisha watu walienda, sisi tulibaki.
Amen.
Tukabaki hapa, tukabaki mapasta wanne. Nilibaki mimi, Pastor Boni, Pastor huyu rafiki na Pastor Mbarikiwa.
Yes.
Na tukaingia katika maombi mahali hapa.
Amen.
Na Mungu akashuka mahali hapa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Oh yes.
Na kutangazia mpendwa, pepo ambalo limekukamata leo halina nafasi.
Amen.
Leo halina nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Leo lazima ikuache.
Hallelujah.
Umeoleka, ndoa imekushinda, umerudi kwenu, watu wamekuchekelea vya kutosha.
Aha.
Tunakupa neema ya kuoleka tena katika jina la Yesu. Kwa sababu ungali na neema ya kuoleka, na unapooleka hakuna kutoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Watu wamekuita majina vya kutosha.
Oh yes.
Watu wamekuita majina vya kutosha. Watu wamekuita masikini vya kutosha. Watu wamekuita uliyewachwa vya kutosha. Leo ninakupa jina mpya. Ibada hii itakapoisha, ukitoka mahali hapa ni kubarikiwa. Natangaza mwezi wa 11 ni kubarikiwa. Natangaza mwezi wa 12 ni kubarikiwa. Yaani kwenu kukula Christmas peke yake ndio unakula vizuri ni tarehe 25 mwezi wa Disemba. Ninakupa neema ya kukula kuku, ninakupa neema ya kukula vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Apostle ni mwimbaji ambaye angeimba sana.
Aha.
Huyu Apostle ndiye ametrain Henry. Unaona? Huyu ndio anajua Henry. Henry kijana yetu ambaye anavuma sana katika mitandao. Ni mwimbaji mzuri.
Aha. Yes.
Na Pia siku moja tutamleta hapo Webuye.
Amen.
Ni mtoto wetu tuliyemlea hapo Webuye.
Yes.
Tuko na kanisa hapa la Gospel Lighthouse, liko karibu na Sowasco. Wale ambao mmepita njia ya Sowasco, karibu na SDA, kuna kanisa hapo chini yake inaitwa Gospel Lighthouse, kanisa ambalo linapendwa na Mungu, linahudumu mahali pale.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanajua Sowasco mahali hapa? Mahali ofisi ya Sowasco zipo pale Webuye.
Hey, we know.
Ukitoka kwa Sowasco ukiwa unakuja ukipita railway, ukisonga mbele kidogo utaona kanisa pale mkono wa kulia.
Oh, yes.
Huyu ni mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Kanisa liko hapa Gospel Lighthouse na kudumu mahali pale, na tunahudumu na wachungaji hawa na wengine wengi pale kanisani ambao Mungu amenipa neema ya kuwalea.
Amen. Amen.
Nalea wale ambao wananishinda umri, na nalea wale ambao wananishinda pesa, na ninalea wale ambao wananishinda, lakini mimi nawashinda neema ya Yesu Kristo, kwa sababu ninawapa neema ya kuwa na mali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa Mungu amenibariki katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiwa na mali nikisema Yesu anaweza wanasikia. Haleluya. Sasa ninawaletea hii neema katika jina la Yesu. Hii neema naipandika kwa watoto wenu katika jina la Yesu. Hii neema napandika kwa wazee wenu katika jina la Yesu. Hii neema naileta maeneo haya ya mji katika jina la Yesu, kwamba viwango vinaenda kubadilika. Wachawi ambao wamekamata vijiji vya mji huu mahali huku, mtu akijenga nyumba mzuri anakufa, mtu akinunua ng'ombe anakufa, mtu mzee akipata kazi anakufa, watoto wakipata kazi wanakufa. Leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu kwamba mji hautabaki the same. Kuna kuinuliwa katika jina la Yesu, kuna kubarikiwa katika jina la Yesu, kuna viwango vya juu katika jina la Yesu. Sema haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nitatoa ushuhuda kidogo.
Hallelujah. Go deeper.
Huyu mke wangu alikuwa mtoto wangu wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Haya. Amen.
Amen. Alikuwa mtoto wangu wa Sunday school.
Uh-huh.
Nilimfundisha Sunday school.
Uh-huh.
Ninamchuna masikio, nachuna mashavu, kumbe sikujua natayarisha mke ambaye ninachunga mali.
Tuna mali.
Amen.
Amen.
Nikamfundisha Pastor Joel anajua leo. Na wachungaji wengine wanajua leo, lakini watu wengine kanisani wanajua.
Yes.
Alikuwa mtoto wangu wa Sunday school. Na nilikuwa na sikujua.
Uh-huh.
Sikujua. Akienda shule, hata wakati mwingine tunaenda huko shuleni kuwakilisha tu kama watu wa kanisa ama marafiki wake ambao tunawalea, sikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema pastor hakujua.
Sasa.
Sasa ukikaa na mtu kama hujaoa ama hujaoleka, haujui.
Amen.
Haujui.
Hallelujah.
Ya kesho inabadilika.
Aha.
Mambo inaweza badilika.
Ndio hiyo.
Nilipookoka na nikampenda Kristo, nikamwambia Mungu siku moja nitafanya harusi. Na nilifanya harusi iliyokubalika katika mji wa Webuye.
Amen.
Na watu wa Webuye walikuja kama wote.
Amen.
Na watu walitoa magari yao kama wote.
Amen.
Na watu walikula kama wote.
Hallelujah.
Nataka nikupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Na sisi hatukukuwa na pesa, lakini marafiki walisimama.
Uh-huh. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilichokiona wakati best man wangu aliteseka kunipangusa jasho, nikasema hakuna siku nitakuwa best couple. Watu wanakuja wananiuliza, bwana kwako best couple wangu, nikakumbuka naenda kumpangusa jasho kila wakati, kila wakati. Nasema ndugu, wacha nifikirie kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tumekuwa na wageni last week, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya ibada kule kanisani. Na nilikuwa nimeomba Pastor Mbarikiwa, nikamwambia mchungaji, kweli nitakuja lakini natoka mapema. Kwa sababu tumekuwa na wageni. Mtoto wangu wa Sunday school pia mwingine ambaye alikuwa namfundisha, Mungu alimbariki. Let me tell you, Mungu amenibariki.
Yes. Amen.
Na Mungu amebariki mikono yangu hii.
Amen.
Watoto wangu niliyofundisha Sunday school, karibu watoto 10 wako Marekani. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu watoto 10 wako wapi?
Marekani.
Wako Marekani. Na wengi wao wanafanya kazi mzuri. Na hata mmoja niliyefundisha Sunday school alipata mzungu na akakuja tukafanya harusi kubwa sana pale Webuye.
Amen.
Na huyo mzungu akarudi tena akasema, ninataka nianze kufundisha watoto kanisani.
Aha.
Pale kanisani nafundisha watoto zaidi ya watoto 40.
Aha.
Na alikuja siku ya Jumanne, nikaenda nikamchukua katika uwanja wa ndege kule Kisumu.
Tuliona.
Tukamleta, yuko hapa Webuye.
Amen.
Tuko na mkutano tunamaliza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimewambia nimeleta neema ya Gospel Lighthouse mahali hapa katika jina la Yesu. Hata wasichana Mungu awape neema waanze kupata ndoa katika jina la Yesu. Ndoa zenu zianze kufunguliwa. Kama wewe ni kijana, Mungu akupe ndoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupa neema mpaka mtoto mwenye alifika class 2 drop out.
Aha.
Na mzee wake wako Marekani wanafanya kazi kule Amerika.
Amen.
Ninabeba neema ya Yesu Kristo ambayo huwa najilinga ndani ya Yesu. Nasema ninaamini kwamba Mungu niko na neema.
Amen.
Ninapokuambia ubarikiwe, unabarikiwa.
Amen.
Ninapokuambia uinuliwe, unainuliwa. Ninapokuambia biashara iongezeke, inaongezeka. Ninapokuambia maisha inabadilika, Mungu anabadilisha katika jina la Yesu. Ninapokemea pepo linatii katika jina la Yesu. Hata kama pepo linakusumbua kwa muda mrefu, ninapoliambia pepo leo huyu amebadilika na Yesu ameingia ndani, hama na inahama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey.
Hallelujah.
Glory to our Lord Jesus.
Amen.
Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Sasa tuko na mkutano kesho tena. Inaendelea. Tukimaliza mkutano next week niko na mkutano mwingine.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Yesu ni mwema katika jina la Yesu.
Amen.
Next week niko na mkutano mwingine. Na huu mkutano tena ni wa nguvu katika jina la Yesu. Nilipotangaziwa nikasema, oh my God, God is good in the name of Jesus. Katika kanisa letu la Gospel Lighthouse, wachungaji wote Kenya mzima nitakuwa na host hapa siku ya Jumamosi.
Amen.
Na baada ya hapo tena nitakuwa na mkutano mkubwa tena siku ya Jumapili na bishop wetu.
Amen.
Na wanakuja wazungu, wanakuja ku launch. Tunaenda kufungua kitu inaitwa Sacco.
Amen.
Wana invest 50 million hapa katika kanisa letu. Usimpige kwa Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mtu hapa school fees inamsumbua. Mzazi hauna school fees. Haujui utatoa wapi pesa. Nimekuletea neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Nimekuletea tu neema ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Kwamba huyo mtoto asome afike university katika jina la Yesu. Mwanafunzi uko mahali hapa hauna school fees. Nimekuletea neema ya Yesu. Wachawi wamekuchawi hauwezi ukasoma. Nimekuletea neema ya Yesu. Wakuje washerehekee graduation yako. Ukileta degree nyumbani kwenu.
Oh yes.
Najua yuko katika ulimwengu wa kiroho. Najua huyo mzazi yuko katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Najua kuna mtu hapa analia kila wakati, analia usiku, analia, hana neema. Umasikini kwake kila siku. Kupata pesa hawezi pata. Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaamini. Wakati mwingine huwa nahubiri kanisani mpaka ninaanza kulia. Naambia wapendwa, wakati mwingine nahubiri mpaka ninaanza kulia. Naambia wapendwa, wakati unaniona nalia, ninaona mambo mazuri katika ulimwengu wa roho. Na usipopokea, mimi hupokea katika jina la Yesu. Ura bosaya.
Rabusukerebosa. Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Nataka uimbe tu kwa pole pole, sitaki ushout. Usiguse keyboard kwanza. Na damu, na damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante Kristo kwa ajili ya neno lako. Neno hili umenipa na linaenda kubadilisha watu katika jina la Yesu.
Amen.
Neno kuhusu maombi na neno kuhusu kanisa la kweli katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakaribisha malaika zako usiku huu wa leo Bwana.
Oh yes.
Watu wako wanaenda kukombolewa.
Amen.
Mapepo inaenda kupata shida mahali hapa. Watu wako wanaenda kufunguliwa na watu wako wanaenda kuwekwa huru kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Jina ambayo naenda kuhubiri siku ya leo ni mahubiri ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiandika, ambayo kitabu ambayo najiandaa kukitoa siku zijazo.
Amen.
Na katika kitabu hiki nilikipatia kifungu cha Biblia Matthew chapter 15 verse 13 ambayo inasema, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni itang'olewa. Nilipokuwa naandika kitabu hiki sikuambia kwamba mimi mahali nimetoka kwa jamii tajiri. Sikuambia kwamba mahala ambapo nimetoka ni jamii ambayo ni ya wachungaji. Sikwambie jamii ambayo nimetoka ni jamii ambayo ilijua Mungu. Ni kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyenichagua na akanipaka mafuta mabichi na nikabadilika, nikatoka katika ulimwengu wa dhambi, nikamfuata Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwangu saa hizi katika familia yetu tuko na wachungaji zaidi ya 10.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kupitia kwangu katika jamii yetu watu wameokoka wanamjua Kristo.
Oh yes.
Kupitia kwangu katika jamii yetu watu wanaenda kanisani, wanaabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Siwaambie kwamba nilitoka katika jamii tajiri, nilitoka katika jamii maskini. Na wakati mwingine ninapohubiri injili ya Yesu Kristo huwa naambia wapendwa na Ukristo ambao kila mara tunasema kwamba heri masikini maana atauona ufalme wa mbinguni. Huwa naambia watu nachikanganya ndugu, najua masikini kila mara masikini wengi hawatauona ufalme wa mbinguni.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe masikini, roho ya wivu itakaa ndani mwako usiku na mchana.
Aha.
Ukiona watoto wa tajiri wanakula, unafura kama mandazi.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inazungumzia kuwa masikini wa roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba unatamani neno la Mungu kila wakati.
Aha.
Ndio maana Biblia inasema heri masikini wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikusema kwamba wewe kila mara unajijaza tu kwa sababu ya umasikini na mapepo na wachawi wamekufunga kila mara, unajikasa na kujiweka, yaani kujitia nguvu. Unasema kwamba ni kwa sababu tu sisi ni masikini tutaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wao wanatumia neno kama hili? Nimeona wengine wengi sana wakisema.
Yes.
Hata mchungaji ungesema ushuhuda ianze, ungesikia kwamba mtu anaamka anasema sisi masikini tutaenda mbinguni.
Yes.
Lakini nataka Nikwambie hata matajiri wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sio masikini tu ambao wanaenda mbinguni, ni yule ambaye amejinyima, ni yule ambaye amejinyima. Haijalishi wewe ni tajiri namna gani, lakini umejinyima, unajinyima, unajinyima kulala. Nashukuru Mungu, ndugu yangu huyu amesema ako na nyumba mzuri. Kweli nienda kwa nyumba yake, ako na nyumba mzuri, iko na tiles. Bwana Yesu asifiwe. Iko na kila kitu. Mpaka amesema niko na duvet. Kuna wengine kunguni imefanya hataki kulala, amekuja kesha. Lakini yeye kitanda haina kunguni, kitanda haina shawa, lakini amekuja kumwabudu Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Haleluya. Hata tukisema saa hizi tuseme watu warudi nyumbani kwa sababu ya kunguni waliomo kitandani mwako, unajifanya tu hapa mpaka asubuhi ndio uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wale ambao wanaenda mbinguni ni wale ambao wamejitoa.
Oh yes.
Wamejitoa katika kesha. Wamejitoa katika mahubiri.
Aha.
Kabla sijasahau, nataka niwakaribishe kanisani kwetu mwaka ujao.
Yes.
Nitakuwa na kikundi kikubwa sana kanisani.
Aha.
Niliona mama Pastor Eric aliwakaribisha.
Yes.
Atapanga kesha awakaribishe. Lakini nataka niwakaribishe next year.
Aha.
Nitakuwa na niwaambie siku hiyo, hata siambie hawa waimbaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ambie.
Tutakuwa na Eva Mwalili kanisani kwetu next year. Tutakuwa na Radio 47 na imekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Jumapili ndio niwatangazie, niwaambie kwamba imekubalika. Ni kupanga mkutano ambao itafanyika pale kanisani kwetu.
Amen.
Na wamesema mwezi wa pili nitawakaribisha wote.
Amen.
Na kuna mchungaji ambaye atakuwa anahubiri, mnamsikia anaitwa Mwalimu, anaitwa Boniface nani? Mama anamjua, anaitwa Boniface. Yeye ndiye atakuwa anahubiri pale.
Amen.
Na baada ya hapo pia atakuwa na training ya wachungaji, atakuwa pia na train wachungaji ili kwamba wakapate neno. So ninawakaribisha hiyo siku katika jina la Yesu. Mkipata barua zetu mtakuja. Mtakuja kujaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nilete ujumbe wapendwa kuhusu kanisa linaloomba.
Amen.
Nilipokuwa nakuja nilikuwa nasikia maombi mahali hapa imeshika moto. Pastor Mbarikiwa akiomba. Nilisikia sauti yake kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaloomba ni kanisa lipi? Kuna makanisa mengi duniani.
Yes.
Kuna makanisa ambayo ukipita asubuhi hakuna maombi ya morning glory.
Aha.
Ukipita jioni hakuna maombi ya jioni. Ukipita saa 7 hakuna maombi ya saa 7. Ukipita usiku hakuna kesha. Yaani kanisa lilifungwa na wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada yenye inafanyika Jumapili ni ibada tu ya sijui inafanyaje. Watu unafikiria wanaimba, sijui unafikiria wanafanya kelele kanisani. Yaani ibada hakuna mtiririko wa maombi mahali pale. Lakini kanisa liombalo ni kanisa linaloshinda vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalotafuta Yesu Kristo linashinda madhabahu ya kishetani. Ndio maana Yesu akasema, ewe Petro, nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kanisa linaloomba. Haleluya. Kanisa linaloomba ni kanisa ambalo linafunga kila wakati. Wangapi hapa wameifunga hii mwaka? Hebu inua mkono nikuone. Wangapi tu amefunga na akajinyima na akaomba? Inua tu mkono nikuone. Wachungaji, angalia tu nyuma muone. Angalia tu nyuma muone. Bwana Yesu asifiwe. Mikono karibu 5 peke yake. Nilipokuja hapa nikaenda kusimama nyuma ili nianze kuomba. Lakini kuna wale walikuwa wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa naombea watu wengine, nilikuwa naombea tu wale ambao wamekaa. Nasema Mungu saidia. Wakati mwingine ukiingia kanisa liombalo, pepo inaweza toka kwa mtu na liingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona dada mmoja akiomba na Mungu akaniambia kwamba huyu ni intercessor, nitamwekea mkono siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona mwingine anajaribu kuomba, Mungu ananiambia huyu ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna msichana aliimba hapa, praise and worship hapa. Kuna msichana alikuwa anaimba hapa. Yuko wapi? Wewe msichana wangu huyo.
Alikuwa anaimba hapa, alikuwa anaongoza uimbaji hapa. Yuko wapi huyo msichana? Huyo msichana wangu yuko wapi? Alikuwa anaimba mahali hapa. Huyo msichana ni mwimbaji mzuri sana. Na basi mbarikiwa, nataka uachilie timu yako pia.
Hallelujah.
Kanisani kwetu tunakuanga na mafundisho ya uimbaji every Thursday chini ya huyo apostle. Na wako na walimu wao wanakuja kufundishwa.
Amen. Amen.
Wakuje wafundishwe pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakuje pia wafundishwe. Tunakuanga na mwalimu wao. Hata alitaka tukuje na yeye pia ni pastor wetu ambaye anakuja kuwa train. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. So wakipata nafasi wanakuja. Huyo msichana wangu uimbaji, Mungu amembariki na uimbaji.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu amembariki na uimbaji. Haleluya. Na ataenda mbali katika jina la Yesu. Pigie makofi huyo msichana wangu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Kama mchungaji hajaimwambia leo, Mungu ananitumia mimi nimwambie, anaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa liombalo ni kanisa lipi?
Aha.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine anaweza kuja kanisani, pasa ndiye anang'ang'ana kuomba, na yeye ameangalia pasa akisema wangapi wanataka uombewe hapa, anakuja laini inatunga hapa laini karibu watu 50. Huyo msichana wangu amekuja. Yes, kuja usimama hapa msichana wangu.
Amen.
Pigie huyu msichana wangu makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi walijienjoy wimbo wa msichana wangu huyu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasoma? Unasoma wapi? Muje hapa. Uko form? Basi. Wakati nitaita watu kuombea, usikuwe mbali.
Amen.
Nataka nikuombee pia.
Amen.
Unaenda mbali katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Oh, yes.
Are you getting me, my daughter? Basi sasa nataka ukapo usikie mahubiri.
Amen.
Usikuwe nje. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaloomba ni kanisa ambalo limejitoa kwa kesha. Wacha nikwambie, kesha wakati mwingine unaweza itisha kesha na upate watu watano peke yao ambao wamekuja kwa kesha.
Kabisa.
Mpaka wewe mchungaji unafika hapa na unakufa moyo. Karibu uambie watu tafadhali kuja tu tuombe maombi ya mwisho tuende nyumbani tulale. Kwa sababu watu hawajakuja kuomba pasa njoo. Yaani umetangaza, umetangaza lakini hakuna mtu anakuja.
Aha.
Na wale ambao wakujagi kanisani maombi ndio visirani siku ya Jumapili kanisani. Yeye ndiye anataka akimbie kwa madhabahu huko aongoze ibada.
Aha.
Akianza kuimba pili inaenda huko yeye anaimba. Naye amekaa sana anasema, Bwana ninajua wewe unanipenda. Anaharibu ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wacha nikwambie ulimwengu huu ambao tunapigana na shetani.
Yes.
Na shetani anajua praise and worship.
Aha.
Anajua kanisa liombalo.
Amen.
Anataka hilo kanisa liombalo. Anainua mishale kwa kanisa liombalo. Anainua madhabahu kwa kanisa liombalo. Inatangaza katika kanisa la Grace Church Muji, shetani hatafanikiwa. Inanasa madhabahu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wachawi wako mahali hapa, wanaelekeza tu kwa hiyo kanisa peke yake.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi kanisa letu siku moja mchawi alikuja kutuchawi. Kwa sababu tulikuwa tunaomba asubuhi saa 7 jioni. Sasa tulikuwa vijana tumejiweka moto. Asubuhi tuko kanisani tunaomba, tunapiga nduru kanisani. Sasa hapa mama mmoja alikuwa anatengeneza chang'aa karibu na kanisa yetu. Sasa watu wa kununua chang'aa wakafanya nini? Wakatoroka. Wakasema wao hao watu wakiomba tunachomeka. Huyo mama akakuja kuchawi kanisa. Saa 7 ya usiku napigiwa simu na mama jirani ananiambia, "Pasta, nimesikia kuna mama alikuwa anaomba hapa kanisani na maombi yenye haijulikani, sauti yenye hatujaisikia, hatujui alikuwa anaongea Kikanda, hatuelewi alikuwa anasema nini na alikuwa uchi." Nikasema huyu alikuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi na mapema nilikuwa nimefika kanisani.
Aha.
Nikazunguka uwanja wa kanisa, nikasema Mungu, hili ni jengo lako, jengo lako halitahama, mchawi ndiye atahama. Usiku ule alipigwa na stroke katika jina la Yesu. Inatangaza wachawi ambao wanachawi watu wa Mungu wanapigwa na stroke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liombalo. Haleluya.
Nenda nyumbani, nikarudi asubuhi, wewe jirani akakimbia akaniambia, basi eh? Ama wewe pia ulitumia uchawi mwingine. Huyu mama alipigwa na stroke. Pastor Celeste anamjua, Apostle anamjua, vijana wangu wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa najipanga niende nimuombee sasa nipitishe katika sala la toba. Na huyo mama wakakimbia wakafanya nini? Wakamchukua, wanampeleka wapi? Kwa uchawi mwingine. Ataenda afanya nini? Atipi. Wacha nikwambie maombi. Ukilipua uchawi, hakuna mchawi anaweza tegua. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting me, brethren?
Yes.
Tukilipua uchawi, hakuna mchawi anaweza tegua.
Amen.
Walipompeleka kwa wachawi, ndio wakaongeza uchawi mwingine.
Aha.
Walipopeleka kwa mwingine, ndio wakaongeza uchawi mwingine.
Aha.
Walipopeleka mpaka Uganda, ndio mama akasiti.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakahama pale kanisani. Na let me tell you, usiku mvua ilikuja ikanyesha ya mawimbi, ikapiga kanyumba kote chini pa.
Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Are you getting me, brethren?
Oh yes.
Huyo mama alihamishwa akapelekwa nyumbani kwao. Baada ya wiki tatu mbili tukasikia amekufa.
Aha.
Mimi mchawi akikufa huwa sikasiriki.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mchawi akikufa huwa sikasiriki.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuomba kila wakati, atuombea, ombea adui wangu aishi siku mingi. Wacha nikwambie, hao maadui wanaweza ishi na Wakristo wanakufa kila siku.
Ndiyo hiyo.
Wewe unaomba tu atuombea adui yangu aishi siku mingi. Itakana umuombea aokoke, asipookoka afanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Waokoke watumikie Bwana.
Muombe aokoke, asipookoka akutana na nini?
Yes.
Anyoroshe 12.
Yes.
Anyoroshe 12.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kanisa liombalo.
Oh yes.
Nakuwa naupatia vipengele nikienda kumalizia.
Aha.
Kwa nini kanisa liombalo liko na nguvu?
Mm-hmm.
Unapokuwa katika kanisa liombalo, hata kama ulitoka jamii yenu ya uchawi, uchawi haitakuja kwako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku umelala, kuna network, inaitwa network, not network, si ndio?
Hey. Hey.
Kuna network ya electrical fence imekuzingira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama umbu zinatembelea tu kando ya usiku wewe haikufikii.
Amen. Kabisa.
Unapokaa katika kanisa liombalo, wachawi wa kijiji yenu hawatakufaulu katika jina la Yesu.
Yes.
Watapigana na wewe usiku na mchana, usiku watakosa kulala, watasafiri waende Mombasa, waende Tanzania, wanatuma majini, haitakufikia katika jina la Yesu, kwa sababu ya kanisa liombalo.
Hallelujah.
Sema kanisa liombalo.
Kanisa liombalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo asubuhi nilipata simu.
Mm-hmm.
Nilikuwa kwa mama ndio nataka kukunywa chai. Dada moja akanipigia simu akasema, "Pastor, usikawie hata dakika moja."
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikawie hata dakika moja. Ilikuwa saa karibu saa ilikuwa saa ngapi? Saa moja inaelekea saa mbili. Nikasema, "Dada, shida iko nini?" Akasema, "Pastor, kuna ndugu anakufa." Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu akaniambia, "Ninajua ukifika tu hapo useme neno moja anapona." Nikasema hata nikiwa hapo anasema neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema huyo ndugu hatakufa, kama ni wachawi kule nyumbani tunakamata katika jina la Yesu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakupa ushuhuda huu.
Yes.
Hey, glory to our Lord Jesus.
Amen.
Leo nimeenda saa 7 kumwombea Pastor Eric anamjua.
Aha.
Pastor Eric anamjua, alikuwa amelazwa Oasis. Nikisema hivyo anamjua. Ehe. Nikupe ushuhuda siku ya leo.
Yes.
Nikupe ushuhuda siku ya leo.
Yes.
Nimeenda saa 7 kumwombea. Kufika pale kumwombea, nikakutana na mchungaji mwingine.
Uh-huh.
Nikaomba kumaliza. Ehe. Na huyo mchungaji akauliza swali. Akasema, na wewe akauliza kijana mmoja, "Wewe unaenda kanisa?" Huyu kijana akasema naenda Roman Catholic. Ehe. Na akauliza mama, "Wewe unaenda kanisa?" Mama akasema anaenda Roman. Na wewe unaenda kanisa? Ndugu akasema anaenda Roman Catholic. Na wewe unaenda kanisa? Wewe akasema kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Na nilikuwa nimekamata maroho asubuhi, nikasema kifo haitakuja kwenu.
Amen. Amen.
Na huyo ndugu akafunuliwa.
Akasema nimeona nyoka imekufa. Na kijana mmoja akasema nilikutana na nyoka asubuhi imekufa. Ah, my God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liombalo, manyoka zote zilizovalishwa vipuli zinakufa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Oh yes.
Glory to our Lord Jesus.
Amen.
Yaani mtoto anasoma hapo shuleni, akifika wakati wa mtihani na anachanganyikiwa.
Mm.
Badala ya kujibu vizuri anajibu vibaya. Mtoto anapanga harusi. Harusi ikifika siku ya harusi, bwana harusi anakufa.
Mm.
Oh my God, katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kanisa liombalo.
Kanisa liombalo.
Sema kanisa liombalo.
Kanisa liombalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kanisa liombalo.
Kanisa liombalo.
Oh my God. Uko katika kanisa liombalo.
Yes.
Uko katika kanisa linaloomba, linalovunja madhabahu, linalovunja ngome, linalovunja uchawi.
Yes.
Basi ninavunja uchawi kwa boma yenu katika jina la Yesu. Ninavunja uchawi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Praise the Lord. Siku moja nikiwa Eldoret, nilikuwa nahubiri Eldoret, nilikuwa na Pastor Leslie, huwa natoa ushuhuda. Nilifanyia deliverance mpaka na wachungaji wa hilo kanisa.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na Pastor Leslie na nikakutana pepo inaongea Kitachoni ya kwetu, nikasema basi sasa hii ndio tatizo nayo vizuri. Kwa sababu mama msielewe, hakujua Kiswahili, hakujua Kizungu, ni pepo linaongea nini Kitachoni.
Chachoni.
Ninaongea Kitachoni na kwa shule yenye nilisomea huyo mtu namjua vizuri sana. Nikasema my God, leo nimepata mchawi mwenyewe hapa. Ninamaliza nikiwa Eldoret hapa huyu mchawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Are you getting me, brethren?
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine huwa nakataa hiyo nyimbo sana. Ati ombea adui wako aishi siku nyingi. Mtoto wako nataka amalize miaka 8 aingie secondary. Naona muombea amalize aishi miaka mingi bila kuokoka na anafunga mtoto anamea ndevu akiwa primary. Hey, chunga sana, chunga sana. Chunga sana katika jina la Yesu. Mimi ninaomba aokoke na asipookoka udongo imuume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Unakutana mtoto ako class 6 akitoa pesa unafikiria huyu ako university. Jamaa ananguruma kwa darasa unafikiria ni mwa na kumbe ni wanafunzi. Na hata wakileta 1 plus 1 hajui. Wachawi wamekamata yeye na wewe mama unaimba kila siku, ombea adui wako aishi siku. Muombee aokoke.
Yes.
Awachane na nini na uchawi.
Yes.
Na asipowachana na uchawi, Mungu adili na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to our Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja kudili na ngome ambazo zimekamata katika mji wa mji katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mji lazima ikuwe ni mji ya Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa liombalo.
Oh yes.
Kanisa liombalo.
Oh yes.
Kanisa liombalo.
Amen.
Kanisa liombalo.
Amen.
Washirika wanainuliwa. Kanisa liombalo. Watoto wanaenda university. Kanisa liombalo. Watoto wanafanya maharusi. Kanisa liombalo. Watoto wanaenda ng'ambo. Kanisa liombalo. Watoto wanapata kazi. Kanisa liombalo linavunja wachawi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yule tumepita akitafuta nyoka, naamini kesho mtasikia akitafuta mbuzi.
Amen.
Wanatumianga lugha yenye hataki ujue ni nyoka, nakwambia mbuzi yangu ilipotea hapo jana, mai uliona.
Yes. Uh-huh.
Kumbe anatafuta wewe mkoyo wako mwenye ameficha.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja alinichekesha, alisema hata wengine wamefuga nyoka mpaka uso inafanana nyoka yenyewe. Hata yaani mtu amefuga nyoka mpaka uso yake ukimwangalia ni nyoka tu kabisa.
Waokolewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tumekuja na neno inasema usiku wa kuwekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Unaposoma Biblia katika Acts of Apostles chapter 12 verse 5. Mtu atanisomea mahali pale katika jina la Yesu, nisaidie kwa maji. Mama kidogo. Mtu atanisomea pale katika jina la Yesu. Nitakupa hii Biblia yangu.
12 verse 5.
Kanisa liombalo. Haleluya.
Yes.
Kama umepata utasoma mahali pale.
Amen. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Petro akawekwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii.
Aha.
Usiku ule kabla ya siku ambayo Herode Agripa alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili, akiwa amefungwa kwa minyororo miwili, nao walinzi wa zamu walikuwa wakilinda penye lango la gereza.
Aha. Mhm. Mhm.
Ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mule ndani ya gereza.
Mhm.
Yule malaika akampiga Petro ubavuni na kumwamsha akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petro. Yule malaika akamwambia, vaa nguo zako na viatu vyako. Petro akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jifunge vazi lako na unifuate. Petro akatoka mule gerezani akiwa amefuatana na yule malaika. Hakujua wakati yule malaika, sorry, hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitukia yalikuwa kweli. Alidhani kuwa anaona maono. Wakapita lindo la kwanza na la pili, ndipo wakafika kwenye lango la chuma linaloelekea mjini. Lango likawafungukia lenyewe, nao wakapita hapo wakatoka nje. Baada ya kutembea umbali wa mtaa mmoja, ghafla yule malaika akamwacha Petro. Ndipo Petro akarudiwa na fahamu, akasema, sasa ninajua bila shaka yoyote kuwa Bwana amemtuma malaika wake na kuniokoa kutoka makucha ya Herode Agripa na kutoka matatizoni yote ya Wayahudi.
Mhm.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Kanisa liombalo.
Oh yes.
Maandiko inasema kwamba Herode aliinuka akaanza kukamata makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi majuzi wachungaji tumekuwa tukiomba sana. Tumekuwa tukilia sana. Hata mimi kanisani nikalia katika madhabahu. Nikasema, Mungu, tazama kanisa lako liko karibu kuanza kunyanyaswa.
Yes.
Yesu shuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba Herode alikamatwa akawekwa gerezani.
Gerezani ni mahali pabaya. Gerezani ni mahali ambapo hakuna amani. Gerezani ni mahali ambapo nani amewekwa kwa gereza mahali hapa? Kama Pastor Bona amewekwa gerezani. Nani mwingine amewekwa gerezani? Apostle amewekwa gerezani. Pastor Enjoy. Amewekwa gerezani. Amewekwa gerezani. Nani mwingine? Siwe sitaki nikuombee uwekwe gerezani, hata mimi sijai kuwekwa gerezani. Na sitaki na sitamani. Kwa sababu gerezani ni mahali pabaya.
Oh yes.
Hauna freedom yoyote.
Aha.
Watu wa kwako hawezi wakakufikia hivi hivi.
Yes.
Ikifika saa 12 tembele inapoangushwa hawezi ukaenda kuona mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Herode aliinuka kwa kanisa. Mnanipata watu wa Mungu?
Yes.
Akachukua Petro akamweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua Petro akamweka gerezani. Na maandiko yanasema nalo kanisa likaomba. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Nalo kanisa likaomba.
Yes.
Oh my God. Nalo kanisa likaomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nalo kanisa likaomba. Ambia jirani, nalo kanisa likaomba.
Kanisa likaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja walishika kijana hapo kanisani. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 2. Nikapata ripoti. Wameshika kijana wetu kanisani. Kama wachungaji sisi huwa tunakuwa na moyo. Tunakimbia twende tuone kitu gani imefanyika kwa kijana wangu amewekwa gerezani.
Yes.
Nikachukua vijana wangu huyu apostle na mwingine alikuwa anaitwa Ben na mwingine anaitwa Maheti. Tukaenda nao pale police station hii ya Webuye hii. Kumbe masaa sisi hatukujua tembele ikishushwa hawezi enda kuuliza mahabusu muone. Wanamuita mahabusu huyo mikora, hii kitu cha mpasi hii.
Ehe.
Na hata huyo si jambasi, lakini wanakuita tu hii kitu mikora kwa sababu umewekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamewekwa gerezani na mashetani na madevil worship na wachawi. Usiku wa leo tunakutoa by force, by thunder katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika mahali pale, askari mmoja akauliza, mmekuja kufanya nini? Nikasema, officer, tumekuja kuona kijana wetu alishikwa. Tumepata ripoti yuko hapa. Akasema saa hizi masaa ya kuona wafungwa, nifunge macho, nikifungua mmepotea. Hapa police station. Angalia huyu askari hata hawezi niheshimu ndugu, mimi ni mchungaji na unaniambia nifunge macho, nikifungua umepotea. Nikasema hiyo ni ungwana kweli. Akaniambia ninasema na unaniheshimu. Wacha niende. Akaenda kuchukua bunduki akafanya pa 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 pa. Vijana wangu niliokuwa nao wote nje pa. Nilibaki nimesimama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Kuja tukaanza kusukumana pale. Haleluya.
Amen.
Vijana wangu wameniwacha huyu apostle alikata mbio. Siku moja akawapatia ushuhuda. Nikamuuliza bwana wewe uko basa, akasema basa yuko ndo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasukumana na askari. Nikamwambia no, siendi kabla sijamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu ambaye ameokoka anajua haki yake na anajua ukweli.
Yes.
Askari hawezi akakutetemesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nikasema no, nataka kumuona. Siku moja tukiwa kwa kesha kama hii, tukimaliza kesha, nimeenda kwa nyumba saa 11 kulala, nasikia napigiwa simu. Alipasa na kijana mwenye amenisaidia nikifanywa deliverance, Pastor John.
Aha.
Ameshika watu wakipiringika, nasikia ameshikwa na polisi hapo ndani.
Hey.
Nikasema how comes, kwa nini ameshikwa na polisi? Sasa nikarudi kwa nikakaa mpaka saa 4. Nikasema wacha nitaenda kuona Woskes, niongee na yeye. Nilipofika mahali pale nikauliza askari, akaniambia wewe jambasi, wewe jambasi mwenye tulishika jana usiku. Wewe jambasi alikuwa anasurura surura hapo mahali. Wewe jambasi yuko hapa, wewe mikora jambasi huyu anaitwa nani? Kuja hapa. Kijana akakuja akamwambia ofisa, unajua huyu kijana amekuwa kanisani akinisaidia kushika watu tukiombea. Akasema huyu ni jambasi tena alikuwa amelewa. Yaani kijana ametoka kanisani kesha na asubuhi anaenda nyumbani, ameshikwa amewekewa kwamba yeye ni jambasi na alikuwa amelewa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale wamewekwa gerezani na wanaitwa majina mbaya sana.
Oh yes.
Umetumia roho la kunuka. Wewe unanuka, hauwezi tamanika. Wewe ni msichana, wamekupa ngozi nyingine ambayo si yako. Usiku wa leo ninakurejeshea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nikasema huyu kijana niachilie niende nayo. Askari mmoja akasema, wewe kijana, nikamwambia Bwana niheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes pia huwa nakuwa mkali sana. Uliza apostle atakwambia. Askari hawezi nipigia tu juu kwa sababu ninajua I know I have the authority of our Lord Jesus Christ. Namwambia wewe uniheshimu, naweza chukua dakika moja nimekuhamisha hapa. Tunagombana nao. Nikamwambia no, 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 no. Lazima nipate haki yangu kwa huyu kijana.
Amen.
Sasa OCS alipokuja akasema, "Hey, pastor, nini mbaya? Umekosa?" Nikamwambia, OCS, kijana wako yeye ndiye amenishikia watu usiku wote wakipiringika kanisani. Sasa askari wako wameshika, wameita ni jambazi, yeye ni mlevi na ametoka kanisani saa 11. Nikatoa simu nikamwonyesha huyu kijana, hii nguo amevaa, si huyu amekuwa kanisani. Si ni video yenye ilikuwa inachukuliwa. Akasema pastor alikuwa amelewa na Roho Mtakatifu, na nikasema kweli, huenda alikuwa amelewa na Roho Mtakatifu. Ni heri ulewe na Roho Mtakatifu kuliko kulewa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa liombalo linalewa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mapepo ikikuona inahama, mapepo ikikuona inatoroka, wachawi wakikuona wanatoroka, kwa sababu umelewa na Roho Mtakatifu. Ninatangaza usiku wa leo, kanisa liombalo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza katika kanisa la Muji Grace Church, liwe kanisa liombalo, liombe asubuhi, liombe saa 7, liombe usiku, Muji ukombolewe katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Kanisa liombalo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone vijana wakiomba, wakiomba roho anashuka, wakiomba mapepo inaenda, wakiomba mama anafunguliwa. Kanisa liombalo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nalo kanisa likaomba, nalo kanisa likaomba.
Oh yes.
Oh my God. Oh, glory to our Lord Jesus.
Hallelujah.
Kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba.
Oh yes.
Maandiko inasema malaika akashuka. Wacha nikwambie, kuna nguvu katika kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kuomba. Haijalishi dadako ameshikwa na mateka ya ibilisi, tunapoomba usiku wa leo anafunguliwa. Wazazi wako wametekwa na nguvu za ibilisi, tunapoomba usiku wa leo anafunguliwa. Maana Biblia inasema kanisa liliomba, na kanisa tunaenda kuomba, kanisa tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Sema tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa lilipokuwa linaomba, malaika alishuka.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Are you getting me, brethren?
Yes.
Malaika alishuka akaenda gerezani, mahala ambako maskari na ulinzi, malaika walishuka wakaenda gerezani.
Amen. Aha. Amen.
Biblia inasema kwamba Petro alikuwa amefungwa mikono na miguu.
Aha.
Biblia inasema kwamba nyororo zilianguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nyororo zilianguka. Malaika akishuka, nyororo zinaanguka, uchawi unaanguka, mifupa inaanguka, nyoka zinakufa, wachawi wanahama, unafunguliwa, kanisa linafunguliwa, mke anafunguliwa, kanisa liombalo. Haleluya! Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liombalo. Praise the Lord. Wakati mwingine napokuwa kanisani ninaomba, ninaambia Mungu sikia maombi yangu.
Oh yes.
Ninatuma malaika malangoni pao.
Amen.
Ninatuma malaika malangoni pa wachawi, malaika wako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Hallelujah.
Nilipokuwa na upili Eldoret, huyo mama ni mchungaji ambaye alikuwa anahudumu katika madhabahu hayo.
Aha.
Unaweza ukakaa chini kupe historia kidogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kanisa nilikuja kurealize kanisa halikuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa halikuwa na maombi.
Yes.
Huyo mama alikuwa akipata mwanaume, wakifika ndoa mume anakufa.
Aha.
Wamepanga harusi, wa jamaa amepeleka ng'ombe kwao. Siku ya harusi Jamaa anakufa usiku.
Haya.
Kama leo Ijumaa itakana harusi ifanyike kesho, mwanaume anakufa usiku.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na huyu Pastor Celestine kule Eldoret. Huyu mama alikuwa amepata jamaa mmoja Mjaluo na alikuwa na wasiwasi.
Mhm. Mhm.
Akasema nataka nifunguliwe. Na nimeona umeweka kwa maandishi, umesema mchungaji mwenye anakuja watu watafunguliwa.
Amen.
Na akasema hata kazi nitawacha, nitawacha nyumba niende nifunguliwe.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. My God, let me tell you.
Mm.
Wacha nikwambie, tulipoamsha maombi, nilisikia huyo mchungaji mwenye alijitambulisha anaanza kutembea kama nyoka kwa madhabahu.
Mhm.
Ninakamwona anatembea kama nyoka kwa madhabahu. Nikawasha maombi, nikaanza kutuma moto wa Yesu. Nikasikia pepo inaongea kwa kitashoni ambayo Pastor Mbarikiwa hawezi jua.
Yes.
Inasema hanjira tawe nisie watiru mwana yuno.
Aha.
Nikaambia leo unajua Yesu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Esindu wange miu wawina wa mtu fulani. Nikaambia chukua mirako. Leo nyoka inakufa, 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 leo nyoka inakufa katika jina la Yesu. Unaweza kuwa mwombezi lakini umewekwa gerezani. Unaweza kuwa mwombezi lakini umefungwa. Unahitaji atakaye kufungua. Leo ninatangaza unaenda kufunguliwa. Unaenda kufunguliwa. Unaenda kufunguliwa. Shangilia Yesu. Haleluya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Maombi iliposhika moto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ango pia akaonekana.
Aha.
Ango ya msichana akasema, Sakoje uwe ulifanyaje? Tulirepu huyu mtoto akiwa class 5. Na kurepu huyo mtoto tuliweka pepo ndani mwake asiwahi oleka.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jamaa wawili walikuwa wameruka kichwa, si ndio? Na mtu akiruka kichwa anaruka na kuruka kabisa.
Mhm.
Yaani siku ya harusi jamaa mke tu vizuri kama hajakufa anavaa tu avae suti vizuri. Wakuja umaisha afike mbele. Wakati wa kuangalia jamaa anaanza kucheka peke. Kumbe kichwa inafanya nini? Inaenda. Na sio kutaka kwake, ni uchawi.
Aha.
Oh, aliyekutumia pepo mchafu kwa maisha yako.
Yes.
Aliyekutumia pepo mchafu kwa maisha yako. Usiku wa leo katika jina la Yesu. Hiyo area tunaenda kuikamata katika jina la Yesu. Lazima ufunguliwe. Lazima ufunguliwe. Lazima ufunguliwe. Kanisa liwo mpalo. Kanisa liwo mpalo. Kanisa liwo mpalo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kanisa likaomba. Kanisa likaomba. Kanisa likaomba. Malaika akashuka. Leo tunatangaza usiku wa leo, malaika anaenda kushuka. Anaenda nyumbani kwenu Risavu. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni Nairobi, haijalishi ni Meru. Malaika anaingia, anaingia vijijini, anaingia mtoni, mahali nyoka imewekwa, mahali wachawi wamewekwa. Oh, malaika anaenda. Tunamtuma malaika, tunamtuma malaika, tunamtuma malaika, tunamtuma malaika. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Haleluya! Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Tulipokuwa tunaomba, wewe msichana alikuwa amepakisha 2 weeks kufanya harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akakuja kuniuliza, pastor, hii harusi itafanyika? Nikamwambia hii harusi itafanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Nyanya yako kule nyumbani, na huyo nyanya alikuwa amekufa. Uona pepo yenye naongea kwa huyu msichana, huyo nyanya alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Nikamwambia Pastor Salesi, unajua watu wamewataja kwa shule nilisomea walikuwa wanatoka kule na wajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko wapi? Tuko Eldoret. Haleluya. Siku ya harusi saa 5 ya usiku, mzana akanipigia simu akasema, pastor, nilikualika ukuje hujafika.
Mhm.
Nikamwambia ninakuombea tata.
Mm.
Akasema mtu wa Mungu, sijapata ripoti mbaya. Kesho asubuhi nitakupigia simu. Saa 11 asubuhi anapiga simu. Pastor, unaomba? Nikasema ninaomba.
Akasema nimeongea na kijana wako yuko salama. Nikasema na uko salama mpaka Yesu arudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Glory to our Lord Jesus.
Amen.
Saa 4 akanipigia simu akasema, pastor, umetoka Kisumu wanakuja Eldoret. Naamini wanakatishia wapi? Mahali panaitwa Kapsabet huko. Wanaingia. Nikamwambia hiyo harusi itafanyika.
Amen.
Akasema, pastor, unajua asipokufa wao jamaa walikuwa wanaruka na akili. Nikasema huyo haruki na akili.
Amen.
Malaika alishuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo harukwi na akili. Huyo ni mume wako wa ndoa.
Amen.
Huyo atakuoa.
Amen.
Wachawi watakuja kushuhudia harusi yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanipata watu wa Mungu? Kanisa liombalo.
Yes.
Tafuta kanisa linaloomba kama hili Grace Church katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kanisa liombalo.
Oh yes.
Mchungaji anaamka asubuhi anakulilia. Anakuzingira na ukuta wa Roho Mtakatifu.
Amen.
The church that prays.
Amen.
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 Inakushikilia kwa mabaya na kwa mazuri. Wapendwa, nakwambia kitu namna hii. Ikafika kijana akafika kwa boma, msichana akanipigia simu akasema, "Daddy, nataka uongeleshe kijana yako kwanza ndio tutoke, umuombee asirukwe na akili." Nikamwambia, my daughter, kwa nini unashuku Mungu? Eh? Mungu alishafungua malango tayari. Huyo ni mume wako.
Yes.
Mpige kwa kisi kidogo. Akasema basi hajatupa nafasi. Eh? Nimetaka tu umuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema okay, sawa. Nikaweka maombi. Nikamwambia ndugu, huyo ni mke wako. Usiku wa leo unalala paradiso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Wasimu imefanya nini? Glory to our Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Saa 8 yuko kwa harusi lakini hapo na simu. Alipiga basi harusi inaendelea. Wanasema wazazi wa msichana wamlete mbele, na basi nimeitwa mbele. Namwambia nimekuombea dada. Ehe. Wakimaliza kuunganishwa anasema basi tumemaliza kuunganishwa. Ah, glory to our Lord Jesus. Glory to our Lord Jesus. Saa hizi wako na watoto wawili wanaishi hapa Kisumu katika jina la Yesu. Yesu anabadilisha kila kitu katika jina la Yesu. Tunatangaza usiku unawekwa huru katika jina la Yesu. Usiku huu unawekwa huru katika jina la Yesu. Usiku huu unawekwa huru katika jina la Yesu. Usiku unawekwa huru katika jina la Yesu. Usiku unawekwa huru katika jina la Yesu. Tumbo yako haina pepo wazimu.
Amen.
Tumbo yako haina pepo wazimu. Unawekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Unawekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya kukataliwa imetumwa kwako. Msichana umeoleka, umerudi kwenu, unachunga shemeji yako, akienda kwa nyumba napigia bwanake simu, kwa sababu roho ya kukataliwa imekutoa huko, ikuje tena utenganishe watu wa ndugu yako. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguliwa bure katika jina la Yesu. Funguliwa bure katika jina la Yesu. Biblia inasema wakati mfalme alipata habari, wakamwambia Danieli amepatikana anaomba saa ya alasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe.
Amen.
Ambie jirani, kanisa ni mimi. Unajua kila mara anasema kanisa linaloomba. Unajua mtu sasa hapa anasema mimi niko vizuri, basi hapa ananiombea sana. Kwa sababu kanisa hili naomba. Kanisa sio jengo hili. Kanisa ni wewe. Ninazungumzia mtu aombaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Danieli alikuwa anaomba kila alasiri. Na wakati alikuwa anaenda mbele za Mungu kuomba, alikuwa anajificha. Na maadui walipompata wakapeleka ripoti kwa mfalme. Wakasema tumepata Mtu mmoja mfalme ulipopitisha sheria ukasema atakayepatikana na atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme akasema ni nani huyo? Wakasema tumempata Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Danieli mfalme alikuwa anampenda. Mfalme alijaribu kumtetea, lakini kuna some laws, bylaws za Medes and Persians. Wale ambao wanajiita Medes and Persians, laws zao ilikuwa ikipitishwa na mfalme ni kwisha. Si kama hapa Kenya, labda president atasema leo na kesho anapatika anasema hii. Tena kesho kutwa anapatika anasema hii. Lakini zamani za kale ilikuwa president ama king akitoa amri na weke signet ring, hata king mwenyewe kama alisema mke wake anaenda kwa moto, hawezi ibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liombalo, mtu aombaye. Amen. Namalizia, nataka nimalizie mahali pale ambapo nimefika kwa Danieli. Danieli, mfalme akajaribu mbinu ya kumwokoa katika hiyo makucha, haikuwezekana. Walienda wakamkumbusha mfalme, uishie milele, tazama uliweka mkono. Wewe akakubali, sema niweka mkono. Na akaenda akafanya nini? Akasema basi waliosababisha Danieli, waliompata na waliomuona, akatoa amri Daniel akamatwe, aenda atuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua walichokifanya? Ukisoma, nilikuwa nasoma kitabu kingine ya rafiki yangu Muisraeli, alikuwa ananitumia online. Alikuwa ananiambia kwamba kulingana na kuelewa kwake, walienda wakapatia hizo simba siku 3 bila kukula. Walizinyima chakula bila kufanya nini? Bila kukula. Ili tena njama yao walifanya huyu jamaa tuko usiku. Mchana anaweza pata kamuta ajishikilie, simba haiwezi panda. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting me, brethren? Akatupa wale pale usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema kwamba alipotupwa mule usiku, ule usiku wote, mfalme akarudi kwenye nyumba yake. Biblia inasema hakulala. Alikuwa anafanya nini? Watu wa Mungu, katika jina la Yesu. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba. Anaambia Mungu, Danieli, Mungu wako naye mtumikia, ninajua atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba asubuhi na mapema akaenda polepole. Akaenda polepole, akafika pale akasikiza. Na akaita kwa sauti nyororo, akasema, Danieli, Danieli, Mungu wako alikuokoa. Danieli akasema Mungu alituma malaika akafunga midomo ya simba. Pigia Yesu makofi mazuri watu wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri watu wa Mungu katika jina la Yesu. Oh my God. Nataka nikutabirie usiku wa leo. Wacha nisimame katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutabirie usiku wa leo katika jina la Yesu. Na kama hutapokea hii ambayo naenda kuisema, na Mungu anipe mimi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ambayo nataka kutangaza siku ya leo, kama hutaipokea, Mungu nipe mimi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu yeyote atakaye kuchukua na kupeleka kwa uchawi mahali popote, mahali popote ambako atakupeleka, iwe kwa majini, iwe kwa nyoka, ninatangaza katika madhabahu haya, hiyo nyoka inakufa usiku ule. Haujapokea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atakaye kutafuta akuchukue nywele, achukue pesa zako, achukue vitu zako za ndoa. Hata wengine wanaenda wanachukua mpaka nguo za ndani za wamama wazisae. Ninatangaza katika madhabahu haya, anapopeleka kwa hiyo nyoka, na hiyo nyoka inakufa ule usiku. Oh my God. Katika jina la Yesu. Ninarudia tena. Yule mtu atakaye kupeleka mahali popote kwamba anataka wewe ukufe ama uhangaike, amekuweka kwa nyoka, Hiyo nyoka inakufa usiku ule katika jina la Yesu. Anapoenda pembeni kuleta wachawi, akiwaambia nyumba ndio hiyo, malaika anakuja anafunika nyumba, amekuja Webuye, anajipata yuko Kitale. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Inatuma divine protection from heaven. Inatuma divine protection from heaven. Kwa sababu ya maombi, watakuja njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Atakuja mchana, giza itamfunika kuu, hata kuona popote. Atakuja kutafuta nyumba, hataiona. Atakupeleka kwa wachawi, majini yao itakufa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninakutabiria usiku wa leo, yeyote atakaye kutafuta kwa sababu ya maombi, inaachilia moto wa Yesu, inaachilia moto wa Yesu, inakuzingira, inakufunika, unatembea kwa wachawi, hakuna chochote kitakachokuangamiza.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza usiku wa leo, wachawi watakufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Sema haleluya!
Hallelujah.
Sema haleluya!
Hallelujah.
Sema haleluya!
Hallelujah.
Sema haleluya!
Hallelujah. Amen.
Hawatakuua, hawatakuua, hawatakuua.
Amen. Amen. Amen.
Wakati nyoka inafikia jina lako, nyoka inakufa.
Yes. Amen.
Wakati nyoka inafikia jina lako, nyoka inakufa.
Yes. Amen.
Mungu akubariki katika jina la Yesu na uishi maisha marefu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mchawi ameandika majina, ameweka tiki. Kuna mahali tulienda tukapata ameandika majina, ameweka tiki wala ambao ameua. Lakini akifika kwa jina lako, Bwana Yesu asifiwe. Afike kwa jina la Pastor Wanjohi, afike kwa jina la Pastor Mike, afike kwa jina la Pastor Mbarikiwa, macho inapotea.
Hallelujah.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunampiga na radi ya upofu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Vitu zake tunaanza kuvichanganya katika jina la Yesu. Amen. Unapita katikati mwao katika jina la Yesu bila kuogopa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kanisa iombalo.
Oh yes.
Are you getting me, brethren?
Yes.
Kanisa lifanya nini?
Your man.
Usiku wa leo na mwezi huu na mwaka huu. Shika hilo. Kanisa liombalo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa na mtu namna hivi, kwa sababu hakutakii mazuri na wewe mwenyewe ni muombezi, roho anakosa amani na nahama, anaenda kukaa huko.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata paka anaambia watu siku hii ndugu, hata nikimwona siku hizi roho yangu haimtaki. Kuna watu wengine wanasema
Hii jibembeleze kwao,
Usijilazimishe.
jilazimishe.
usijilazimishe.
Ehe.
Ukiona mtu anasema huyo roho yako siku hizi haitaki, ndugu, kuna viwango vya maombi.
Ehe. Yes.
Aerial zake ume disconnect katika jina la Yesu.
Aha. Amen.
Aerial zake ume disconnect katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona hizi nyumba mzuri zimejengwa hapa mji ni za wanunuzi.
Kabisa.
Wewe ambaye ni mzaliwa hapo, ukijenga nyumba unakufa kwa sababu ya wachawi wameshikilia mji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatangaza katika madhabahu haya katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ninatangaza katika madhabahu haya. Ninasimama kwa maandiko katika Isaya. Inasema utajenga nyumba na utaishi ndani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakutangazia watoto wako watajenga nyumba mzuri, nyumba umeweka tiles. Tiles utaionea kanisani, lazima ukikanyaga kwa nyumba yako unakanyaga kwa tiles.
Yes. Amen. Amen.
Hata wengine hapa umeogopa. Mtoto akitaka kujenga anamwambia baba, huo mpaka ndio bala huira. Bayerere sasa hapo juzi. Kuna mama hapa. Mtoto anaambia mama, nimepata pesa nataka kujenga nyumba, anamwambia jenga nyumba ya nyasi watakuua. Ushindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Tunatabiri nyumba mzuri hazitakuja tu za wageni. Wale ambao umezaliwa hapo unaanza kujenga katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wachawi wamekamata shamba, wamekamata mali, Wewe ni kuuza na kukunywa pombe.
Amen.
Kwanza waje nikwambie watu wa nini wachawi wanafanya ni watoto wenyewe namna hivi. Kuuza shamba unanunua pikipiki. Alafu ulewe mpaka pikipiki pesa iishe, uuze pikipiki ununue baisikeli.
Eh, hiyo hiyo.
Tena uendelee kulewa pesa ya pikipiki iishe, uuze baisikeli ununue karibia mwaka moja. Tena uendelee kulewa mpaka pesa iishe, tena uende uuze mattress yenye ulinunua kwa nyumba na unarudi kwa tena kwa gunia orieki, unaanza kuteseka katika maisha hayo. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninakemea katika jina la Yesu. Lazima mji inabadilika katika jina la Yesu. Lazima kuna ukombozi katika jina la Yesu. Ninakataa tu pepo moja ambayo mimi nataka nikatae siku ya leo.
Yes.
Ninakataa pepo moja, kanisa liombalo na wachungaji tuombe.
Mm.
Shetani amebadilisha kanisa.
Aha.
Harusi zilizokuwepo siku hizi hazipo.
Hiyo hiyo.
Saa hizi harusi iliyoko ni watu kukufa na kuzikwa. Hiyo pepo ninaikataa katika jina la Yesu.
Aha.
Hiyo pepo naikataa katika jina la Yesu. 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 Hiyo pepo naikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Inainua roho ya maharusi hapa muji katika jina la Yesu.
Yes, amen. Amen.
Ukisikia mlolongo wa magari ni jeneza.
Imagine. Shindo.
Mtu umeishi kwa nyumba ya nyasi mabati 5, umekufa, sanduku peke yake ni 100,000.
Aha.
Dawa ya shilingi 200 hakuna mtu alikununulia.
Mm.
Chakula wamepanga kama yote, watu wakule na wewe unazikwa. Hiyo pepo naikataa katika jina la Yesu. Hiyo pepo naikataa katika jina la Yesu. Hiyo pepo naikataa katika jina la Yesu. Kanisa liombalo, tunapoomba hiyo madhabahu tunaangusha. Madhabahu ya kuua watu tunaangusha. Madhabahu ya kuua watu tunaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Umaijua kuna mtu aweza akakununulia suti. Jifanye leo umekufa. Jifanye tu leo umekufa usiku wa leo. Na walio wasema wafu hii. Na unafungua macho yote, uone komedi vile inakuja kujengwa. Mwenye hakukuwa anakusalimia anaanza kusema mwana wa mayuno ni sola kule suti mai. Ajira kusaba. Amuka sasa. Useme ndugu nipe suti. Yeye kwa miwa mpio, kila mtu mpio, na unabaki kwa umasikini mpaka tena Yesu arudi kufe, ndio kuja.